Kuna vijana wa kiume na wa kike wanafanya zinaa kama mtaji wa maisha. Kijana wa kiume yuko bize bize, anainua vyuma, bize anakata tumbo, kitambi kiondoke, ili atokee kwa mabinti watakaomwona wenye uwezo wamwambie, wow, umependeza, njoo basi. Pumbavu, unaenda kulelewa, una akili sawa sawa? Unatukanisha familia yako, unatukanisha ukoo wako, unawatukanisha wanaume wenzio. Haiwezekani kijana wa kiume awe tayari eti hehe, sasa amenipenda mwenyewe, nafanyaje sasa? No. Na hii ni kwa mwanaume yoyote. Una uwezo wa kufanya kazi, fanya kazi kwa mikono yako mwenyewe, jiendeshe familia yako, hudumia mwanamke, peleka posa, oa wewe, nenda kafyatue tofali, nenda kalime, nenda kasafishe barabara, hudumia familia, sio wewe uhudumiwe. Unajua sasa mke wangu mimi sikuelewi kabisa, sikuelewi mke wangu, na siku hizi umenibadilikia, yani hata nikiomba nauli ya Kariakoo ni nyima, au kwa sababu wewe una kazi. Ha? Hata aibu huoni. Unajua mimi nasikitika sana kwa sababu mwenzangu wewe umewahi kununua gari, mimi sina gari. Sawa tu sawa. Mwanaume unalalamika, umeolewa. Maana malalamiko haya ni kwa mwanamke, ndio haki yake. Mume wangu na mimi ninunulie gari yangu jamani. Sawa. Mume wangu nywele zangu zinaoza hizi, nataka ende ni sawa. Lakini sasa imebadilika, mwanaume ndio anasema sasa mke wangu yani kila siku anapika dagaa tu. Huyu mwanamume ana shida huyu. Inakuwaje ukubali kuolewa? Na hii ni vita nilionayo leo. Tunatengeneza wakati mwingine mpaka ndani ya taifa na ndani ya kanisa kundi kubwa la mashoga vijana wanaotaka kulelewa. Kwa jina la Yesu, kama Suguye nipo, lazima lipotee hilo kundi. Lazima lipotee hilo kundi. Kama uko na mwanamke mwambie acha kulea wanaume. Mgeukie mwanamke mwambie acha kulea wanaume. Eti unajua mume wangu hana kazi, mchumba wangu hana kazi, sasa mimi nitafanyaje nisipomsaidia? Si nimsaidie hivyo hivyo, akiniacha je? Umeliwa. Umeliwa, hela zitaliwa, mali zako watakula na hata kuoa ng'oo. Mimi nakwambia kama unabisha, tafuta mabinti 10 waliowahi fanya research tu. Fanya research ambayo ni randomly tu, mabinti 10 ambao walijilengesha hivyo kwa vijana wa kiume. Katika 10 hao utakuta wakati mwingine 7 wanalilia chooni. Yaani akitembea hivi nje, wow, binti akiingia chooni, mimi Mungu mimi nimekukosea nini Mungu mimi? Muda wote nilioutumia nimemaliza muda wangu bure, pesa zangu. Akitoka chooni. Yaani watu wanavaa unafiki kupita kawaida, wanavaa unafiki kupita kawaida. Mungu atusaidie sana. Utaona tu siku zinavyoenda mtu anabadilika tu, unaona anakuwa mwembamba. Anakuwa mwembamba, unasema kumbe huyu tulikuwa tujui, kumbe ni mtusi. Wala sio mtusi. Mtu wa Morogoro hapo. Na unajua Morogoro yani ni mabingwa wa kuwa yala.